Anazungumzia Planet Bongo. Your boy Loco Piwa niko hapa. February Omari yuko hapa pia, lakini big shout out sana kwa the party master DJ Sama TZ. Kila ambacho tunatakiwa kukifanya tunakifanya sisi.
Of course.
Na I hope so hatudaiwi. Haya ndo maisha yetu sisi. Tuko na Chino Wanaman hapa, tunapiga naye story kwa sababu nilikwambia kwa muda mrefu sana kwamba Chino anadondoka na of course he in the building right now. So how do you feel it, man, Chino?
Ah, niko poa, tunajisikia vizuri.
Au sio?
All right, all right, all right.
Yeah, feeling good.
Umesikia hiyo link hiyo?
Yeah.
Na lugha imekaa.
Niko poa. Kwenye ambayo ametoka kuicheza DJ P hapa hii ngoma.
Ah, DJ P wata.
Kuna mstari unasema walianza kwa kutubania michongo.
Yeah.
Kuna mchongo gani ambao ulishai kubaniwa na mpaka kesho yani huwezi kuusahau, na alikuwa nani ambaye kakubania?
Michongo kila mtu anabaniwa. So mimi nilifanya kwa ajili ya watu wote tu, kwa sababu siku zote tunaambiwa kwenye riziki hapakosi chuki.
All right.
Kwa watu wengi wanabaniwa michongo sehemu tofauti tofauti na katika michongo tofauti tofauti.
All right.
Yeah, so niliimba kwa ajili ya watu wote ambao wanabaniwa michongo na wale wanaobana michongo so fresh.
Okay.
Bana, rais wa kitaa amesikika hapo kwenye maisha, alafu rais wa kitaa mwenyewe anayezungumzia mtaa ni nadra sana kumuona mtaani. Chino Kid umefanya naye ngoma na hata simu zake pia tunapiga sana simu bana, haziiti hazikamati kabisa na hiyo mitego.
Yeah.
Imekuwa rahisi kiasi gani kumpata na kumweka kwenye hii ngoma pia?
Ah, kwa sababu pachangu si tuko watatu. Yuko Stan Bakola, mimi na yeye.
Ah, kuna wewe?
Okay?
Tumefanana. Kwa hiyo mimi kumpata usiulize ni rahisi sana.
Simple sana.
Sababu nishaitwa sana Nay wa Mitego.
Mtaani. Zilishatokea zile za Timbulo kufanya shows. Of course Alikiba alizungumza mwenyewe Timbulo kufanya shows kwa sababu ana muonekano wa kufanana kama Alikiba.
Yeah. Yeah.
Piga zile chakachaka tua sana nyingi hizo.
Yeah.
Kuna advantage yoyote ambayo ulisha kuipata kwa kufananishwa na Nay wa Mitego?
Hapana, ila nishawahi kupata advantage kwa kufananishwa na Country.
Country Boy.
Yes.
Ilikuwaje hiyo?
Nililetewa flash yake, kamaliza show mimi nikaletewa flash.
Wakidhani wewe ndo country.
Na nikaondoka nayo. Kipindi hicho flash dili.
Okay?
Kamaliza kuperform flash, jamaa kaniletea mimi DJ. Oh, Country, shika flash yako. Mimi nikachukua nikasema.
All right.
Nikaenda kuiuza.
Uliuza shilingi ngapi?
Kipindi hicho flash. Flash hela kipindi hicho. Niliuza kama 20,000. Sasa 20,000 mimi kipindi hicho niko umri kama dogo noma mdogo. Sina matumizi, unajua viazi vyenyewe vya jelo tunanunua watoto wa mtaa mzima.
Oh yeah. All right.
Kiazi kinauzwa shilingi 10.
So harakati za kujitafuta tumeanza way back.
No.
Nilikuwa nakuuliza Febi kuhusiana na umri gani ambao umeanza kutafuta hela yako binafsi.
Way back. Nimeanza kujitafutia.
Yeah.
Ilikuwa umri gani, una umri gani?
Nilikuwa na miaka kama 18 au 17 hivi.
Yeah,
Asla kitambo yani.
Yeah.
same.
Yeah.
Umeona vile ambavyo wewe imekuwa rahisi kushirikiana na wasanii wa hip hop, eh? Tumecheza ile na Change Vibe, uko na Stamina Shorwebwenzi hapa na Rais wa Kitani wa Mitego.
Yeah. Yeah.
Imekuwa rahisi kwako kushirikiana na hawa wasanii ambao kidogo kuwaingiza kwenye aina yenu ya muziki ambayo mnaifanya na kwaga ni changamoto. Urahisi wa kufanya kazi na wasanii wa hip hop wewe unautoa wapi?
Watu wa hip hop ni watu OG. Ni watu ambao hata kichwani mwao wenyewe wanasema ni wana psychology. Yaani ni watu ambao wanaweza kukugundua wewe kwa kuangalia tu wakajua ni mtu aina gani.
All right.
Yes, ndio unaona mimi nimepata bahati ya kufanya kina Brother Fidi, kina Brother Stamina. Kwanza ni dogo ambaye alikuwa ananiona tangu zamani nacheza. Na tangu ananiona miaka hiyo na dance mpaka leo niko vile vile.
All right.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja hapo ya wao pia kutoa baraka zao na kuendelea kuniunga mkono kwa kunisupport kwa kufanya ngoma na mimi. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa sababu wanamsupport dogo ambaye walikuwa wanaishi naye vizuri kabla hajaanza muziki.
All right.
Yeah.
Nimesema hivyo kwa sababu pia nimekuona kwenye video ya Mwana FA, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma.
Yes. Yeah.
Waendelea tu.
Yeah.
Imetoka miaka kama 5 hivi imepita nyuma.
Yeah.
Na yenyewe ile ilikuwaje wewe mpaka ukatokea kwenye ile video ni hip hop, afu back in those days ulikuwa ni dancer, unajua zile. Ilikuwaje ukatokea kwenye ile ngoma?
Unajua mimi ni mtu ambaye pia napenda sana hip hop, nyimbo za hip hop.
Okay.
Na ndio maana ukiangalia ukifuatilia hata ngoma zangu, flow zangu nyingi mimi ni za hip hop. Au yes, au mada zangu nyingi za kwenye nyimbo kama oya masela, watu ni vitu vya
Wananiita wanamani. Yeah.
Vya hip hop.
hip hop. Kwa hiyo hiyo inanifanya mimi nilikuwa najiweka pia karibu nao sana, na nilikuwa nikipata pia opportunity za kufanya nao kazi, nilikuwa nazitumia vizuri.
Kwa kuheshimu ile nafasi ambayo nimeipata. Kwa hiyo my brother Mwana FA, nakumbuka ilikuwa siku nzuri sana kipindi kile tunashoot video. Tulianza mazoezi, baadaye tukaja kushoot na ilikuwa siku bora sana na tulifurahi, tuliishi vizuri na mpaka leo hii ananikumbuka.
Ilikuwa ni deal ama unamsupport Biggie?
Ilikuwa deal. Anskana kipindi hicho, brother Anskana ndio alikuwa ananiweka mjini.
Alright.
Okay.
Kila video nachukua wale wadogo zangu wale, kipindi hicho ndo napeleka timu. Kila video napeleka timu.
Kwanza.
Yes.
Okay, na ilikulipa bei gani?
Sikumbuki kiukweli, lakini tulilipwa hela nzuri tu. Yeah.
Alright.
Yeah. Namshukuru my brother bwana Mwana FA. Amenyooka sana.
Amepush kwa namna yake.
Yes, alinyooka sana.
Yeah, nitakuwa mchoyo wa fadhila pia kuzungumza kwamba we binafsi hii kauli sasa inatoka kwako.
Yeah.
Na kumezesha hii kauli kwamba itakuwa ni mchoyo wa fadhila kutowashukuru brothers kwa kuku uplift pia kwenye game yako kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Sitaki kuita ni upepo au inakuwaje, kwa sababu ni nadra sana kuona generations ambazo generation iliyopita kidogo, nazungumzia miaka 10 15, kudeal na watu wapya.
Yeah.
Yaani hiyo sio kawaida kabisa.
Uko sahihi.
Lakini wewe umefanikiwa hiyo pia. Umecross border na wasanii wengi ambao tunaona pale juu.
Yeah.
Ukimtoa Mwana FA pia Alikiba huyu hapa, Diamond Platnumz pia.
Yeah. Yeah.
Unahisi Chino ana uspecial gani tofauti na wasanii wengine kwenye hili swala?
Special Chino ni upendo na kuishi. Yaani maisha yangu ya ukarimu wangu ndio maisha yangu. Sio kitu ambacho nakiigiza au sio kitu nakifanya kwa sababu nataka kitu fulani.
Alright.
Yaani haya mimi ni maisha yangu kwamba nimechagua kuishi
Kwa upendo.
kwa upendo, nimechagua kuishi kwa kuwa tu, yani wenyewe wanasemaje, humble, humble, yes, yeah, nimeamua tu kuto kujikweza, kuishi kwa kujikweza sio kitu ambacho nimekichagua kwa sababu naishi hivi kwa kuto kujikweza, naishi kwa kujishusha, lakini kila kitu changu kinaenda vizuri na sina tatizo na mtu.
Humble. Alright.
Yeah.
Bana, feedback ya Homecoming ilikuwa vipi? Kwa sababu niliona nyomi la watu pia, vibe la kutosha, kina Tommy Flavour na nini, ndo familia ile ile ya kina Kiba pia.
Yeah. Yeah.
Feedback yake ilikuwaje?
Feedback yake namshukuru Mungu, watu walikuwa wengi sana. Kujaza watu 10,000 sio mchezo mzee.
Yeah.
Afu ndo event yangu, yani nasema event eh?
Event.
Event.
Yes, event yangu ya kwanza nikiwa nimeandaa mwenyewe, afu ilikuwa ndo kwanza ina wiki mbili anta eh?
Yeah.
Wiki mbili tu iweze amini ile show promotion tumeikazia. Kwa hiyo hatukuwa tumejiandaa vizuri kipromotion, lakini upendo wa watu ulikuwa mkubwa na deni kule wenyewe wanataka mwaka huu tena, wanaitaka tena. Yeah, kwa hiyo tutahakikisha inakuwepo.
Yeah.
Alright.
Yeah.
Vibe limekuwa jingi sana na nataka nifahamu kwenye upande wa selection ya, najua una catalog ya kutosha. Unapokuwa unaenda kwenye stage, unaenda kufanya show kubwa kama hii ya kwako Homecoming, lakini pia shows nyingine ambazo huwa unapata invitation.
Yeah.
Huwa unazingatia kitu gani? Kwa sababu tunafahamu ukiwa una dance alafu pia unaimba, obvious muziki unaujua kwamba nikienda hapa naenda kuamsha mashabiki ambao mimi nawafuatilia ama wananifuatilia mimi.
Yeah. Yeah.
Katalogi yako unaizingatia kitu gani? Na huwa inakupa ugumu kiasi gani kufanya selection?
Mimi cha kwanza watu wangu. Yaani kama unavyoniangalia mimi na watu wangu wabidi waangaliwe katika quality hiyo hiyo, kwa sababu wao pia ndo sababu ya mimi kukamilisha hilo ambalo wewe umeniitia. Kwa hiyo yes, yeah, watu yoyote, yani kamera, we meneja ambaye niko naye hiyo sehemu, bouncer, inabidi tukae sehemu moja.
Hapo nazungumzia dancers wako, camera person wako na nini.
Treatment inayopata mimi na wao waipate hiyo hiyo, wote tuipate kwa pamoja, kwa sababu kuna wengine wana focus na wewe tu, watu wako wanaona kama ni watu extra, wakati wao pia wana umuhimu kwangu mimi, na ndio maana niko nao muda wote, na ndio maana nimekuja nao.
Alright.
Yeah.
So hiko ndio kitu ambacho unazingatia.
Yes, sana. Ana sio.
Kwenye catalog sasa, selection ya nyimbo nazungumzia, inakupa inakupa ugumu kiasi gani kwamba Chino naandaa playlist hapa kuanzia labda supu huku nitoke Swigi Bela wapi, inakutesa kiasi gani?
Unasemea selection ya nyimbo.
Au ni swala la DJ Waya tu anamalizana nalo?
Yaani sio la DJ Waya. Mimi unajua, kumbukeni mimi ni dancer.
Nakuelewa.
Na mimi ndo nilikuwa mpanga show. Mimi nilikuwa na arrange show zote katika show zote za Marioo. Mimi ndo napanga, inaanza nyimbo hii inafuata nyimbo hii.
Alright.
Kwa hiyo yani mimi pale nakuwa kama nakunywa maji tu. Najua wewe nipindue hichi, niweke hichi. Yaani na lazima ukubali. Yaani una data, tunaangalia una enjoy tu. Yes, kwa sababu pale mimi ndo nyumbani kwangu, stejini mimi ndo nyumbani kwangu.
Alright.
Muda wa show mimi ndo vitu vyangu.
Ndo kazini kwako.
Yes.
Anyway, Tunazungumzia homecoming bado. Hongera sana kwa kufanikisha lile jambo kwa sababu ni kubwa na umesema ni show yako ya kwanza. Kwenye CV yako utaiweka hiyo like nisha kufanya kitu kama hiki hapa.
Yeah. Yeah.
Kwenye selection ya wasanii ambao ulitamani wakusindikize, nini hasa ulikizingatia kwao pia?
Yeah. Cha kwanza namshukuru Mungu katika wasanii wote ambao waona ni wasanii ambao walikuwa wenyewe yani unajua, yes, yeah, na hiyo kutokana na mimi ambavyo naishi kwa kumheshimu kila mtu.
Wamependa wenyewe, alright?
Yes, na naamini kwenye hilo ndo zuri zaidi kwenye maisha yangu, kwa sababu unaona kitu kama kile ni kigumu mzee kwa organize kumforce mtu kwenye ratiba, wewe tunakuhitaji huku, lakini huwezi amini ile ule wengine walikuja, mimi niko pale, wamekuja bila mimi kujua wala kuniambia Chino nakuja, wala mafuta yangu wala kitu chochote, kama shout out kina brother Kusa,
Bila hata kujua.
Yeah.
au sio bwana? My brother Darasa mwenyewe alikuwa anataka kuja, mimi ndio ibidi brother,
Usije huku au?
Usije.
usije brother, kwa sababu watu ni wengi sana. Anataka kuja, mimi nakuja Chino mdogo wangu.
Yeah.
Bro, nakuheshimu sana, alama yako kubwa sana kwenye moyo wangu, au sio bwana? Kwa hiyo wakati mwingine pumzika bro,
Kitu gani kilikufanya usimruhusu Darasa aje kwenye show yako?
All right.
kwa sababu watu walishakuwa wengi sana, wengi sana.
List ya wasanii.
Ilikuwa kubwa sana. Wewe uliona ile list,
Of course.
List ilikuwa ndefu.
wengi sana. Kwa hiyo ningemsumbua pia brother Darasa, nikamwomba apumzike, kwa sababu wale waliokuja walikuwa washatosha.
All right.
Almost kama wasanii wangapi idadi yao?
Walikuwa kama 10 na kitu hivi.
10 na kitu. Natamani kujua wewe na Mavoko ni watu fulani wa karibu sana. Yaani nakumbuka tumekuja kufanya interview last time nyumbani kwako wakati tunaishi Sinza.
Yeah.
Shama Sinza bana.
Na Fabi ana taarifa, mimi sina.
Sasa wewe kwa nini uwe nazo?
Okay.
Mimi ndio lazima niwe nazo. Wewe kwa nini uwe nazo? Sikumuona kwenye homecoming na yalikuwa matarajio ya watu wengi sana kumuona Rich Mavoko pale, yale Mama wa Kitale achezwe pale kwa sababu ni kitu ambayo watu walitamani kuona.
Yeah.
Kwa nini hakuwepo?
Of course alikuwa katika plan ya kuwepo na tulishaongea katika management yake, lakini baadaye tukapata taarifa hatakuwepo hiyo siku. Kwa hiyo hatukuweza kulazimisha, ila ilikuwa ni muhimu sana awepo, na nilimtafuta na nilitaka awepo.
All right.
Management ndio ilikupa taarifa kwamba hataweza kushiriki.
Yes, management.
No, walieleza sababu?
Sababu yote.
Sasa huwezi kujaji hapo. Ukijaji sasa hapo unakuwa unataka vitu vingine, aidha labda umemind. Wewe inakuaje? Sasa mimi kawaida.
Yeah, sure. Uka kawaida.
Kwa hiyo walitikia tu fresh mwanetu.
Huwezi.
Tuondoke.
Kwa hizi za chini chini kwamba Chino na Rich Mavoko hazichomi tena fresh na nini?
Kivipi sasa hizo? Au umezisikia wapi?
Zipo chini chini. Si unajua hizi ndo kazi zetu hizi.
Hapana bwana. Za chini chini unajua nasambaa mengi. Kuna hadi moja nasambaa naambiwa na mtoto mimi.
Na hujui.
Mwingine. Na hiyo pia ipo hiyo.
Aona ipanguo hiyo chini.
Jamani, vitu nimejifunza pia, kuna vitu vingi duniani na hasa maisha ya ustaa yana vitu vingi.
Eh? Eh.
Oh yeah.
Unaweza kasambaa kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui wala hujawahi kukisikia.
For real.
Na kama huna akili unaweza ukapaniki, lakini hamna hiyo kitu na iwezi kutokea. Hamna mdogo anaweza kugombana kaka yake hata siku moja.
All right. So when Rich Mavoko, everything is okay.
Okay.
Watu wametuona sana. Juzi juzi tu hapa pia tulikuwa pamoja. Ni brother yangu. Yeah.
All right.
Bana, leo tunakata mzizi wa fitna wote ambao unahisi wewe unauzungumza kama tetesi. Chino yuko hapa, hatuwezi kumzungumzia kama tunasikilizana live kutokea pande za Mwanza ni 92.1. Shout out pia kwako kwa sababu tunakwenda kulianza sala hip hop sasa hivi. Chino amesema yeye anapenda hip hop pia.
Hip hop.
Atatuambia kama kuna maa ambayo anayasikiliza pia au wasanii ambao anakubali, atatuchania hapa pia. Unaweza kuchana?
Vitu vyake hivyo.
Kuchana unaweza kuchana?
Kuchana naweza lakini kwa Kiingereza tu.
Tukirudi Chino inabidi aje atuchanie kwa Kiingereza, au sio? Sikiliza Planet Bongo live and direct kutoka pande za Dar es Salaam hapa Mikocheni. Tuko na Chino Kid kama kawa, your boy local but pure pure magic, niko hapa. Lakini pia February Omari yuko hapa, DJ Sama the Party Monster DJ yuko hapa pia. Bana Chino, ulituambia unachana eh? Kwa Kiingereza. Sasa hii beat unaisikia?
Kwa mnataka nipite hii? Okay, sawa.
Tanzania.
Yo. Everybody. Everybody, yeah.
Hey.
Where's the brother see what's big pass? We see brother sit and I said bro.
Asa mbona kama Kizulu hicho mzee wangu?
Mimi mwenyewe nimesikia kama Kizulu kweli.
Eh?
Kama sio Kizulu Kichosa.
Nimesikia kama Kizulu hicho mzee wangu.
Kisosha sio.
Bila jana hapa dogo anacheka. I'm not afraid, not afraid.
Fukuza kazi. Ehe.
Everybody, everybody, I'm take my way, I'm see I'm together, new flow, I'm not together, mix flow.
Everybody make my way. Whatever so, whatever weather.
Okay. Okay, okay, okay.
Twende.
First money was the brush. I'm see I'm going to buy.
Hey.
We see more Russia, we see kama Rasta, I mean Rosa kama we see kama many fata.
Hey.
We wanna we see wanna kiss for you.
Chino.
We see gonna was wanna break more you. I see on your west, I see on the west, east and the west, mix on the west.
One man. West. West. East.
I bet you some of that come for so fast.
Hey.
We see kama sata, we see mana fast.
Hey. Ah. Utaua Chino. We Chino utaua.
Oya. Kikubwa mashabiki unao. Nimeona makofi kwa brother tena mazito kabisa.
Sasa show za hip hop pia tunazo.
Sasa kaelewa nini?
Simu zinaanza kuita sasa hivi, promoters wanaita. So ukiwapigia mapiano umesikia hata Nay na Stamina wamesema pia.
Mimi napiga na ngeli tu.
Yeah, noma sana. Sasa mimi nipe list yako ya wasanii wa hip hop ambao unawasikiliza na kufuatilia pia.
Kiukweli ni wengi, wengi sana. Yeah, brother Stamina, DQ, Darasa, Joe McCain, kuna my brother kutoka home, Nacha, nani mwanangu wa Shinyanga, nani anaitwa yule?
Anaitwa nani yule mwanetu? Bando.
Bando, kuna Manengo, kuna my brother Country Wizzy, Mbuzi,
Pacha yako kabisa, Mbuzi YL.
Mbuzi, maana nitaja Mbuzi.
Lazima aite. Kitu gani unakipenda kwa Mbuzi?
Ni rapper. Unajua nimeamini kila kitu, mtu yeyote unayemuona bora, mtu yeyote unayemuona bora ana hekima na yuko vizuri kichwani, ana hekima na utashi kichwani, ndio maana anakuwa bora. Mbuzi ni rapper ambaye amejijua yeye ni nani na biashara yake ni wakina nani, unanielewa sijui.
Okay.
Na ndio maana umemkuta akirap na akiwa bado anawakilisha mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ushanielewa, anafanya vizuri mpaka dakika hii. Mbuzi ni msanii ambaye anaweza pia asitoe nyimbo muda mrefu, lakini thamani yake ikawa bado iko pale pale.
Pale pale hapo.
So unanielewa sijui. Na nafikiri kutokana na hekima ambayo yuko nao, kama unavyoona ambavyo ana respect alipotoka, anamheshimu my brother Country Boy, anamfanya mtu ambaye amemfanya yuko pale, anahakikisha amwangushi, lakini amsababishi kumpa maumivu.
Yeah.
Unanielewa sijui.
Alright.
Ilikuwa ni mbaya Mbuzi ingekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anampa maumivu brother Country kwa kuto kumheshimu, kwa kuto kuthamini kile ambacho amekiwekeza kwake, lakini anamfanya my brother ana feel proud, au sio?
Yeah.
Mbuzi yo, unapoonekana wewe, mimi inanipa heshima, au sio bwana?
Upo. Yeah.
So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho na appreciate sana.
Kwa mbuzi.
The same pia hata kuna madogo wawili ambao sasa hivi jawabu mnagombanisha sana.
Nani tena?
Si dogo Sergeant, si una pateni sijui.
Yeah.
Nimepata nafasi ya kumsikiliza leo interview za yule dogo Pateni.
Pattern.
Yeah.
Anaonekana ni dogo mmoja ambaye yuko smart sana. Unanielewa sijui.
No, all right.
Nakuelewa?
Na ndio maana pia anaonekana na talent kubwa. Unanielewa?
Okay.
Hakuna kitu muhimu kama kujitambua. Kujitambua ndio kitu muhimu sana. Ustaa na vitu vingine vyote vinakujaga, lakini kama hujajitambua, hiyo inakuwa mtihani mkubwa sana. Unaweza ukawa mzigo kwako.
Yeah, let's talk about this.
Hata mafanikio unachelewa kwa nani kuyafikia.
Yeah.
Bana Chino, let's talk about this kwa sababu tumezungumzia show yako Homecoming pale Morogoro, umekiwasha fresh.
Yeah.
Lakini pia simu zimeita kwa brothers, umetokea kwenye matamasha yao pia pande za Zenji pale Kendwa, au sio?
Yeah.
Umekiwasha sana pale kwa Alikiba. By the way, big shout out sana pia kwa Kiba kwa kutimiza miaka yake miongo miwili of course kwenye game. It's not a joke by the way.
20. Yeah, yeah.
Wakati tambara lako linaita hapa kwamba King anasema oya Chino nakuhitaji kwenye show pale. Moment ilikuwaje?
Ilikuwa sawa tu kwa sababu ni brother. Yeah. Haina doubt hiyo. Yeah. Haina doubt, nilikuwa ready kwa kwenda na kufanya kile ambacho natakiwa nifanye, kwa sababu sio kila mtu pia anaweza akapata nafasi ile, au sio kila mtu alipata nafasi ya kuwa Zanzibar katika ile siku yake muhimu. Na ukizingatia ni siku yake muhimu, ni miaka 20 mzee. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana, na niliona the way ambavyo amenithamini, na nipo kwenye maisha yake na nipo kwenye familia yake. Mmoja kati ya mtu kwenye familia yake, ndio maana akanikumbuka. Kaona hii siku muhimu, Lazima mdogo wangu Chino awepo.
Sasa umeona hiyo wanavyozungumza wewe? Kuna watu ambao wameshiriki safari ya Alikiba tangu wanaanza game, wanatajwa watu wengi kama kina Jilava na watu wengine ambao kwa haraka haraka unajua kila mtu akosi kutoa feelings zake, wanasema kwamba wali deserve kuwepo pale, lakini pia Chino Kid pengine watu hawajui historia yako ama background yako na Alikiba, lakini wamekuona pale kama ile ni kama special fulani hivi kwako wewe.
Yeah. Yes. Yeah.
Unahisi ni kitu gani ambacho kipo kati yako wewe na Alikiba special mpaka hata wale ambao walishiriki kwenye safari ya muziki wa Alikiba miaka yake 20 baadhi yao pia hawakutokea pale?
Kwa mimi sikuona special sana, lakini nimeheshimu kwa sababu hata wale ambao wakuwepo na walitoka nao mbali ni pia ni special vile vile.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo siwezi kujiona eti mimi special kuliko wao ndio maana mimi nikawepo, wao hawapo. Hapana. Ila nafikiri katika tu kuchanganya, kwa sababu wale ni watu ambao wameishi nao maisha mengi. Inaonekana katika vitu vyake muhimu vingi walikuwepo. Sasa hivi ana miaka 20. Kwa sisi wadogo nao tupate nafasi ambao anatupenda na anatuangalia kwa sasa hivi. Kwa hiyo sitaki nichukulie kwa wale ambao wakuwepo wajisikie vibaya.
Yeah.
Ila naamini wao pia wana vitu vingi walifanya naye. Uamuzi aliofanya kutuweka sisi kwa sasa hivi pia ni mzuri, kwa sababu sisi ndio wa sasa hivi, hatuwezi kumfaidi tena. Huu ndio mwaka 20. Unanielewa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo ndio na sisi muda wetu wa kumfaidi kaka yetu, wa kuwepo naye katika vitu vyake. Kwa hata hivyo nilikutana na kaka zangu wengi pale, Abi Skills nilikutana naye kule, King 5 nilikutana naye kule, na watu wengi ambao ametoka nao mbali niliwaona kule.
Yeah, the skills, yeah. Dully Sykes pia.
Yes, my brother Dula.
Basi Febi akawa ananiambia bora kama Chino alikuwa amepania sana hivi, anapiga sana live yani Zenji pale. Afu swaiba wake watu walimrushia sana maneno kuhusiana na Tuzo na Stress pale kupiga live.
Sio sweba yangu huyo boss nimemtaja.
Ya bosi wako Marioo.
Marioo mnamzungumzia?
Unajua kile ni kitu cha kwanza kilikuwa hakijai kufanyika hapa. Kwa mimi naweza kwa mimi ndashusha lawama kwa wale wenye stress wale.
Waandaji.
Hawakujua upepo unaenda wapi wa muziki, wakaweka muziki sehemu ya baridi ambapo upepo jioni unaenda sehemu nyingine.
Upande huo huo huko.
Na unajua kilichowaponza kipindi wanafunga stage wa kushirikisha wenyeji kujua kwamba hapa jioni upepo unakuwa unapiga wapi. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnasikia, mnaona kama mnasikia vibaya, lakini alikuwa anaimba vizuri kwa sababu upepo unaenda hivi. Kwa masikio yakakamana pinda na upepo muziki kama unaenda.
Umepinda hivi.
Lakini hakuwa amekosea na hajawahi kukosea katika kuimba live.
All right.
Ila muziki ulivyofungwa na upepo ile eneo hawakutarget kuweka stage kwa huku, upepo uangalie huku ili muziki anavyoimba yeye live.
Pia uende huko. All right. Mazoezi ya kuimba live uliyafanya kwa muda gani?
Mimi kiukweli mimi nimejiandaa tu. Nilijiandaa katika maisha yangu mimi ni chochote kinaweza katokea. So I will be ready anytime for anything is happen for my life,
All right.
We
Thank you.
because I'm the hustler.
like that.
You are the hustler.
Yes.
That's wonderful.
So yes.
Hustler huyu ameshirikisha wasanii kutokea nje ya Tanzania. Kina Mfana, Dista yule,
Fanaka Bongo.
Mfana Kai, yes, yeah.
kwenye Tiririka ile bonge moja ya ngoma inaenda hivi.
Yeah. Thank you so much.
Tofauti ya kuwashirikisha wasanii wa nje na wasanii wa ndani ambao ushafanya nao kazi iko wapi? Na kitu gani hasa umejifunza mara baada ya kuwashirikisha wale wasanii wa nje ya Tanzania?
Tofauti kwamba kule wenzetu wamelichukulia kwa ukubwa sana, na hii ni kutokana na kaka zetu kuweza kupambania mziki wetu, au sio bwana?
Oh yeah.
Umefanya, umetujengea heshima napotokea pale na mimi ninavyopiga ile chupa la serious, au sio bwana? Niko nao pale, walikuwa wananiona kama sio mtu gani, si nimedondoka kutoka UK, kumbe nimetoka Bongo Maniga, si unajua.
Okay.
Kwa hiyo treatment ilikuwa tofauti, ilikuwa ya heshima sana, na nawashukuru, na inanifanya niendelee kufanya kazi nyingi pia kutoka huko, kwa sababu unajua wenzetu nao katika mziki wao unazidi kufanya vizuri sasa hivi.
Dakika 10 za maangamizi. Dakika 10.
Yaani mziki wao ni kama kirusi, ukikunasa tu unakuchukua na unazidi kusambaa duniani.
All right.
Kwa hiyo nashukuru walikuwa wakarimu, walikuwa wananisikiliza. Lakini hapa kaka, sasa utafanya ngoma na Blaza Marioo, unaweza kumuelekeza kitu wewe. Kwa hiyo sasa kule kidogo niko najifanya mimi najiacha kidogo. Hey, hey brother, I want to put in this and this and
And this na wanakuelewa.
Na wameona kaka tuka UK, ehe.
okay, okay. Okay, my dog, okay, my king. I mean, yes, we can do it this, then you organizing for the this, then you can plant this.
Tofauti na huku huwezi ukamwambia Marioo like hivi.
Kwa nini umenitolea Marioo mfano kwamba huwezi kumrekebisha chochote?
Bosi
Bosi anashauriwa pia.
kwa mtazamo wake.
Kuna aina ya ushauri, unaweza kumshauri, lakini kuna kitu nakiona sasa huyu mtu kanizidi vitu vingi. Ukizungumzia huyo mtu ni mbaya kwenye mziki.
Yeah.
Unanielewa, mbaya kwenye timing ya sound. Yani ni mtu ambaye, yani mimi namuitaga engineer wa mziki. Kwa sababu
Okay.
Alright.
anaweza katoa, yani anaweza katoa hit song dakika o na ikawa, yani ni jamaa ana talent, Mungu kamuumba na talent. Kama mimi nilivyoumbwa talent ya kucheza, yule mjomba ana talent ya kutengeneza muziki.
Marioo.
Yeah.
Hivi zile location ambazo umetumia kutengeneza Tiririka ni mtaani sana nimeona na nini. Umegharimia shilingi ngapi kuzilipia?
Ni hela nyingi, but I don't want to say because I want to see more and more people. You can, you see now everyone is coming like, you can do it for music, dance, a lot of dance. Yes, me, I like this because if I say, it's not easy, it's everyone, yes, everyone angeogopa, singeweza
It's very tough.
Kwamba utakatisha tamaa.
kujiongeza. Yes, so I want anyone you can do it because tukiwa wengi na wote tunafanya vizuri na wote tunapush, huwezi jua yupi ataanza kwenda atawavuta wenzie. Na tabia ya mtu ukienda ufuti wenzio, you are crocodile.
Wewe ni mamba, au sio? By the way, shout sana kwa Dudu Baya. Bana.
Tuzungumzie hiyo ambayo hiyo sense anasikiza show sasa hivi Planet Bongo huwa anasikiliza pia.
Crocodile.
Kesho utasikia interview. Huyo Chino mtoto ana kichwa kama yai. Anataja taja tu mamba, anajua thamani ya mamba.
Ni kama majina tu watu wanaamua kujipa majina ya wanyama pia. Kama wewe ungepewa nafasi ya kuchagua jina la mnyama ungejiita mnyama gani, Chino?
Si tena. Kabla kumbuka blaza Sheta alijiita mamba, kazi aliipata. Matatizo, please don't make it for emergencies.
Okay.
Kwa hujawahi kujiita jina la mnyama yoyote na hautamani?
Sitaki mimi najiita Lil Wayne.
Bana, kuna namna nakusikia kama una sound unatamani game iwe na watu wengi ambao wanafanya sanaa kama mfano na tutengeneze watu wengi zaidi ambao wanakuwa pale mbele kwenye spotlight kuwakilisha taifa letu.
Yeah. Yeah.
Unachukizwa na the way ambavyo game yetu inaondoka na labda top 3 ama top 5 ile ile ambayo inakuwa kila siku kwamba yuko tu fulani fulani na fulani? Kuna namna inakukwaza hiyo?
Yes, of course sana, kwa sababu ukiangalia nchi nyingi zilizoendelea hazina hizi vitu ambavyo sisi tuko navyo. Haina wasanii watatu tu ndo wakubwa au wanne tu au watatu au wawili.
Oh yeah.
No. You're supposed to be more, because if tukiwa wengi tunakuwa tuna power iliyokuwa kamili. You will see the Alusi from,
Yeah, Juma Jux.
JP.
you see the whole gang we can go in here.
Yeah. Yeah.
Walienda wengi.
Umeona lile gang lile, umeona lile gang, umeona lilivyosumbua.
Nimekusoma.
So music like this, if tunatoka hapa wasanii 20, Chino yupo kwenye One of Africa, oh, Chino yuko kwenye Afro Nation, Biggie, my brother, big brother Diamond, Alikiba, Marioo naye atakuwepo, Sio naye atakuwepo kwenye, wote tupo kwenye Afro Nation.
Yeah.
Imagine, afu tunaenda kukutana na wajomba.
Vibe.
Take it easy for me.
Hawatoki hapo.
Kwanza tukiwa kwenye ndege tu, yani kwanza misingi yake itakuwa sio mchezo, yani tunapeana madogo, tukishtua pale, si unajua mtu mfupi ni kila vitu vyangu watu kamili. Alafu niko na mablaza tena wako nyuma, genge limenyooka hivi. Katoka kwa Diamond, Rolls Royce kama 4 zimepita, zimempokea. Anakuja Marioo pale, Rolls Royce zake 2 au 3. Imagine, afu wapopo wenyewe watashangaa kwamba bwana
Hawa ni wakina nani hawa?
Who is this guys?
akina nani? Na sisi tunajijua tunafurugwa. Si umeona kule balaa lililotokea?
Nimeona. Hivi tunakwama wapi kwenda kwa wingi kwa pamoja kama hivyo?
Kuna dada. Tunaokamisha ni sisi wenyewe.
Wasanii.
Yes, wasanii.
All right.
Unakuta kijana kama mimi umepewa nafasi labda ya kumzoea mtu au kumjua mtu robo tu. Una act umemjua kama hilo ndio tatizo letu sisi wabongo. Ushanielewa sijui?
Oh yeah.
Yaani mtu anakupa nafasi ya kumjua kwenye maisha yake kidogo kwa upendo tu, lakini unaichukulia advantage kama ni wewe, kama wewe mpaka kaniita, yes.
Unamzoea sana.
Unajua.
Yaani
Ndio hilo sisi, ndio hicho ndio kitu ambacho sisi kinatuangusha na kinafanya tunashindwa kusogezana.
Kuna kitu umekizungumza hapo kwanza, hiyo ya wasanii kuwa pamoja, let's say kwenye private jet ama labda ndege, mnaondoka mnaenda zenu
Ujuaji.
Yeah, vurugu, yeah.
kwenye Afro Nation kama hivyo. Unahisi hiyo itawezekana kweli? Kwamba kwa sababu ni kama wasanii nyinyi wenyewe pia muonyeshi hiyo love baina yenu. Unahisi itawezekana hiyo?
That why nimesema yes, kuna tatizo sisi wenye baadhi ya wachache ambao sisi wenye madogo tu.
Ndio amesema ujuaji.
Umefanya vizuri kidogo kiasi fulani, umepewa nafasi labda na Alikiba kidogo, hata ukaimba naye anakupigia simu muda wote, amependa unachokifanya, unaanza kumchukulia umemweza.
Oh yeah.
Unajua zile uko pembeni, blaza sasa nikubali. Sasa zile vitu vinazunguka, unakuta unamwambia akili yake kama sio kama anaona huyu vipi wana.
What goes around comes around.
Yes, kwa hiyo ile akirudisha kule anakuta anasamea mara kwanza, anampa nafasi mtu mwingine, mtu wa tatu wa nne, kwa hiyo inaona anapoteza trust kwa madogo.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio lakini naamini tupo tunaojitambua na tupo wengi ambao wapo wengi wanajitambua pia ambao wanatamani muziki ufike mbele. Sisi kama sisi generation yangu mimi, sisi ni watu ambao huyu akifanya vizuri Dogo Noma au nikiona comment za Dogo Noma anacheza kuliko Chino, hata niumizi. Unaelewa?
All right.
Hii generation ipo katika kila mtu afanye vizuri, kila mtu awe na maisha yake vizuri.
Ndio itakuwa na make sense.
Yeah.
Wajua nimekuuliza hivyo kwa nini? Kwa sababu last time kama miezi mitatu mitano tupige story hapa, ukamtaja msanii ambaye ni namba 1 kwako wewe Bongo, ukamtaja kwamba ni Diamond Platnumz.
Yeah. Yeah.
Bado still number 1?
Yeah bro, sasa
Msimamo hujabadilika.
Bro, sasa kuna cha kupinga. Afu hivi vitu sio, yani sio tena vya kuongea, kati ni kitu ambacho kipo, yani unaona the way ambavyo ana push, unaona the way ambavyo bado anaonyesha kwamba ukiweza kufanya hichi na hichi na hichi ndio utapata hichi. Ukiweza kujituma hichi na hichi na hichi ndio utakiwadia hichi. Unanielewa sijui?
All right.
Kwa tunashukuru tuko na kaka zetu ambao wote wanatupa madarasa tofauti, na hata unakosea unapokuwa unaniuliza mimi wakati wewe ni mwandishi wa habari, unajua yupi yuko kwenye
Yeah.
Namba 1.
nafasi ipi, yupi kwenye nafasi ipi.
Kwa faida anayetusikiliza Chino.
No, it's not for faida, me for what?
Shabiki wako ndo anakusikiliza hapa.
Because mimi ni msanii mdogo, nategemea kuwaona kaka zangu wote na waangalia, yes, unanielewa si?
Ah. Yeah. Wanafika sehemu. Yeah.
Kwa hiyo ukiniambia hii namba 1, hii namba 2, ukiona niuliza kuna
Sasa hiyo inakuwa tunahitaji mtazamo wako wewe.
Kwa sababu
yes, I know, I know, I know, I know, I know, listening.
Sisi tunaweza kuwa tunajua lakini mtazamo wako ni upi?
If mnavyopenda kuniambia wasanii ukweli, na nyinyi lazima mkubali kidogo.
Yes, of course tumekubali.
Yes. So I say it's not
Ukishatuambia sisi Chino, sisi ni kina nani tupinge?
Ni kina nani?
good question for all the time for artists, you know.
Yeah.
All right.
Okay, let's move.
Yeah.
Let's move.
Yeah.
Sometimes inawawia watu ugumu.
Yeah.
Hatutaki kusherehekea kwamba tunashangilia hizi tofauti wasanii, sio yuko huku huyu yupo huku.
Yeah.
Nataka nipate mtazamo wako, ni unakuwa kwenye wakati mgumu kiasi gani? Inafahamika kwamba Chino anamkubali Diamond Platnumz, alafu anaenda kufanya performance kwenye show ya Alikiba. Wewe kama msanii ambao unajua kabisa hizi pande mbili kuna mitazamo inatokea, inakuweka kwenye wakati mgumu kiasi gani?
Sasa mimi hamna wakati mgumu na kwa sababu kila mtu mimi namuweka, kila mtu ana namba moja yake kwangu mimi kwa namna yake. Unanielewa sijui?
Yeah.
Oh yeah.
Najua my brother Alikiba namba moja kwangu mimi kwa kitu gani. Najua my brother Diamond namba moja yangu mimi kwa kitu gani. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye najifunza kutoka vitu kutoka kwao, najifunza vitu kutoka kwao.
Vitu mbalimbali.
Huyu najifunza hichi, huyu najifunza hichi, huyu najifunza hichi, kwa huyu najifunza hichi. Najua mimi kwa Marioo msanii wangu namba moja kwa kiasi gani, kwa kitu gani.
All right.
Yeah.
Unanielewa? Najua Mbosso ni msanii wangu namba moja kwa kitu gani. Najua Harmonize ni msanii wangu namba moja kwa kitu gani. You understand my brother?
Nakuelewa?
Yes. So usitegemee ukaniuliza mimi kitu ikashindwa kukijibu. Hapana, nitakijibu kwa sababu umeniuliza.
Oh yeah, sure.
Yeah.
Lakini I know everyone for all the level for my heart and I appreciate in all.
That's great. That's great.
Safi.
Yeah.
We really appreciate you pia.
Na
Yeah.
Yeah.
kolabo yako sasa na Chibu lini inatoka?
Yeah, inshallah, kwa sababu kila kitu kinatokea kwa muda sahihi. Ndio bwana. Yeye ni brother, kama ambavyo ameweza kufanya na watu wengine wote, ataweza siku kufanya na mimi pia wakati ukifika.
Msharekodi tayari.
Secret.
Ni secret sasa kuna. Umemzungumzia Dogo Pattern na aina ya muziki anayofanya ni singeli.
Yeah.
Tunaipambania ile sasa hivi uwe muziki ambao unatutangaza Tanzania like this is our sound, si ndivyo?
Yeah.
Ushakufikiria kufanya aina hiyo ya muziki?
Nagoma na Mr. na MC Balaa bovu sana.
All right?
Okay.
Kali sana. Yaani hiyo itakuwa revolution ya singeli. You know the way ambavyo mimi nimeweza kufanya revolution kwenye mapiano. Kwa nimeichukua hii nimeingiza kwenye singeli. So itakuwa noma. Mtaona itatoka soon.
That's very good. I'm so excited. Na hiyo tayari isharekodiwa, si ndivyo?
Yeah. Yes, ishamalizika na ndio itakuwa video ya singeli ya kwanza pia ambayo itakuwa na video kubwa sana na MC Balaa.
Safi.
Yes.
Basi naambiwa Chino hizo challenge akiwa anatumiwa kwa sababu yeye anajua kudance na vitu kama hivyo, yani watu wana kazi sana yani. Unawarudisha sana, rudia kudance hizo, hususan pia comedians ambao unawatumia. Mbona mtumishi Obama pia umemwonyesha sana pale.
Huwezi amini za kitu ambacho kijui.
Ehe.
Kwanza mimi sina ujuaji katika kutengeneza step.
Yeah.
Sio step tu, hata nikiwa naimba, naingiza vocal. Mimi kila kitu changu najiamini. Lakini siwezi kukuonyesha wewe najiamini kiasi gani.
Okay.
Kwa sababu natamani kuendelea kupata mawazo.
All right.
Unanielewa? Kwa sababu unavotoa muziki ujitolee kwa ajili yako wewe au kwa ajili yako wewe tu. Kuna shabiki wa aina yako wewe, kuna shabiki huyu, kuna shabiki, na wote shabiki wote wana vitu tofauti. Kwa hiyo hakikisha unatoa nyimbo, hakikisha hadi huyu mwenye sikio la kulia ameipenda, mwenye sikio la kushoto ameipenda, kwa sababu kila mtu ana design yake ya muziki wake.
Oh yeah.
Ukiona umefanya nyimbo ambayo kila mtu imempenda, basi ujue hiyo ndio hit song. Maana kuna nyimbo
Na hit song.
Alafu kuna hit song.
Kuna nyimbo na hit song, yes.
Na hit song.
Hit song ni nyimbo ambayo hata hiyo kipofu hata kiziwi anaivutia tu hisia yeye, yes.
Enjoy.
Kwa hiyo
Tutajia hit song moja ambayo kwako ni favorite of all the time kutoka kwako.
ziko nyingi sasa kaka.
As moja, yani obvious Kipenda Roho, si unajua tena.
Hasa ukinipa moja ndo yale yale, hapana. Moja siwezi kuitaja hapa.
Basi mbili.
Nipeni tano.
Basi poa, tuondoke.
Tano.
Yeah.
Tano.
Ya kwanza Komasava, ya pili Sejuz.
Alikiba.
Yeah, Alikiba.
Sejuzi like that. Chusmo dada.
Mhm.
Wabeze we watahe
What the hell?
Oh, yeah.
Hold on.
hola. You understand?
Uh-huh.
And leo nakubandika bandua, oh, yeah.
Oh, okay.
Bandika bandua, bona miusha nichanganya na kichwa changu mejaa sana. Kudada deki tatu hiyo.
Hiyo tatu. Ya nne.
Alafu kuna Bongomani, hiyo ndio ilifunga mwaka hiyo.
Okay.
Alafu ya tano, leo nimepata kesho nimekosa, nacho hifadhi bwana, ziko nyingi.
Maumivu.
Sasa tano zenyewe mmenizulumu.
Darasa. Unataka tuongeze?
Nipeni hata 10.
Tuondoke.
Haya, kuna hii hapa hii. Nini? I'm single.
Harmonize.
I'm single girl. Kuna
Twende ya saba.
I
Okay.
like your darasa na nani yule. You know, na Shamajozi.
Darasa ametokea mara nyingi sana pia, huh? Yeah.
Leo nimepata kesho nimekosa ni nini stamina na.
Stamina.
Ah, okay, yes, na tuko sawa.
Bro, you don't listen the sound.
Sio listen the sound. Tuko sawa, tuondoke.
Aya.
Unazungumzia Kabwela ya Stamina.
Yes, Kabwela hiyo kudadaleki.
Yeah, tuondoke. Yeah.
Ya nane.
Ya nane, mnanipeleka haraka hiyo, eti ziko nyingi hapa. Kuna hii hapa hii ya mwanangu nani huyu? Omwaka.
Huu mwaka
Dayo.
Yes, Dayo.
dayo.
Alafu jamani eti nyingi.
Ya tisa. Bado mbili tu, ya tisa na ya 10.
Ya tisa ya mwanangu nani huyo? Kuna dadeki. Ya wanangu hawa. Ehe, eya. Ehe, eya.
Weusi hao, Pea inaitwa.
Kuna dadeki hiyo ngoma hiyo.
Au weusi.
Pea ni mwanamke alinifanya nifukuze Eden.
Niki wa pili hapa. Yeah.
Alafu unakuja na mzee wangu Young Dar es Salaam. Jamaa huyu sijui anarudi lini Marekani huko.
Ngoma gani? Ngoma gani? Ngoma gani ya Dar es Salaam, Young Dar es Salaam?
Ile kama na koti nimesahau kitundu ile, kama ana koti hivi, ana koti ile ndio ilikuwa video ya kwanza kashutiwa na Nisha ile. Inaitwaje ile ngoma ile? Nice.
Kitukuu.
Unazungumzia Kijukuu?
Kijukuu.
Kijukuu, yes,
Yeah.
Kijukuu, yeah.
kitu kama hiyo kijukuu ile. Kuna deki.
Noma sana.
Madude mengi jamani.
Ukicheck kwenye hii listi unagundua wasanii wa hip hop pia wanatokea kwenye listi yako sana. Ndio maisha ambayo anaishi Chino mtaani.
Afu za kwake Chino chache nimesikia nini?
Yeah.
Bongomani tu.
Yeah. Sema ni nzuri kwa sababu ni listi yake na ameweka kwenye playlist ya nyimbo 10 ambazo akisikiliza. So ukiwa kwenye gari yako ni aina gani ya muziki ambao una rotate sana kwenye playlist yako?
Bounce when I give you what you got. Anyway, what you die.
Nigerian music.
Hey, you must want you wanna better now.
Ruga hiyo bounce.
I wanna feel your soul. I really wanna come and listen.
Umeona amekuwa inspired pia. Kuna namna kama inakuvutia hivi Nigeria. Na of course akina Jux simuona hivyo wanaipambania kwa sababu ile ni kama spotlight.
Yeah.
Tulikuwa tunazungumza jana kupitia Ofair.
Jana.
Yeah.
Tayari tunaonekana kupostiwa pia kwenye peji kubwa kama Shade Room ya Marekani ni spotlight pia.
Shedroom.
Unatamani tuwe na kitu gani kwenye muziki wetu pia, kwa sababu kuna wapo ambao tayari wameanza kujitoa wao kwa vitu vyao binafsi kutupeleka kule. Sisi tuwe navyo ili viweze kutusogeza kwa urahisi, ukiachilia mbali vipaji na namna ambavyo uwekezaji sisi tunafanya kama sanaa yetu pia kwenye sanaa yetu.
Kitu ambacho hakitaki kuwepo ni competition. Competition ndio inawala sana time wasanii wetu au wasanii wenu. Competition ndio inawafanya wasifikirie, wasiwe na uhuru wa mafikirio kwa umbali Kutokana na hii competition ambazo media mnaziweka kutokana na wasanii bro.
Kuna namna kama unachanganya kidogo hivi. Tukizungumzia ushindani kwa maana ya ushindani hasi ule ambao watu wanashindanishwa, si ndio? Au unazungumzia
Mtu asipotoa nyimbo mwezi, labda let's say labda Mbosso hajatoa nyimbo mwezi, Marioo akitoa nyimbo mwezi 2 au 3 zote zikaiti, mnaanza kumsema Mbosso.
Mbosso.
Nanielewa sijui.
Okay.
Harmonize akitoa nyimbo 2, moja labda ikafanya vizuri, moja haijafanya vizuri, huku sijui nani akatoa nyimbo ngapi zote zikafanya vizuri, mnaanza kumsema Harmonize. So this is inamfanya ana follow kile ambacho, kwa sababu nyinyi ndio mnachoongea ndio wananchi wanachosikia.
Hapo unazungumzia media peke yake?
Yes.
Ni ushindani unaotengenezwa na media ama ushindani unaotengenezwa na wasanii baina ya wasanii?
Yes. Kwa sababu yeah. No. Ushindani unatengenezwa na waandishi wa habari, kwa sababu zamani mbona hakukuwa na ushindani wa aina hii?
Okay.
Zamani Blaza Duli inatoka nyimbo, mimi shahidi niko mdogo. Unakutana na una enjoy na nyimbo ya Duli mpya, shikide mama wale shikide.
Shikide.
Kesho unakutana na Blaza Alikiba kaachia mua, una enjoy nao. Au unaogopa Blaza Enoki? Kesho kutwa unakutana na Top C, sababu ya ulafa, una enjoy. No one, yani unakuta nyimbo zinaiti kama 20 zote ni hit song. Mpaka ilikuwa kila mtu anatamani nyimbo tu zinatoka tu mpya, hit song zinatoka. Na mbaya zamani sasa zilikuwa mtu akitoa hit anakaa mwaka au miaka miwili ndo anatoa tena nyimbo nyingine. Kwa sababu mimi nakumbuka nilikuwa mdogo nilikuwa natamani kuona nyimbo mpya nyingine, hit zingine zinaanza kutoka. Unanielewa sijui?
Hivi
So now hamna hiyo kitu.
mtangazaji akisema hivi, Mbosso uko wapi? Mbona Chino kaachia ngoma mbili mwezi huu, wewe umetulia tu unafanya nini? Mashabiki zako wamekumisi, inabidi uachie kazi mkubwa. Hivyo ni mbaya?
Kosa lake liko wapi?
Ingekuwa kwa engo hii bana. Mna engo mnazifanyaga je?
Hebu tuambie hiyo engo ambayo wewe upendezwi nayo.
Mnajiteteaga, mnajitetea hapa.
Okay. Tuambie hiyo engo ambayo wewe upendezwi nayo.
Tuambie hiyo engo, tuambie hiyo engo.
Ili kama wanaifanya of course wanasikiliza.
Wanaofanya wanasikiliza.
Ili pidi lao pia wanasikiliza hapa, afu baadaye wanaenda kupigisha story watu wao.
Mfano hawa madogo hawa wawili wamekuja, na mwenzie, huu
Au dogo pattern na nani?
Yeah.
mfano hai kabisa. Wamekuja wametoboa pamoja.
Oh yeah.
Sawa, kunaweza kuwa kuna vitu vikawa haviendi sawa kwa sababu jinsi tulivyo sisi watu wazima tofautisha na hawa watu, au ni watoto. You understand?
Wadogo ya.
Kwa hiyo huu ndio ulikuwa muda wao wa mwanzo wa mafanikio. Kwa hiyo hata kama kungekuwa kuna kitu vilikuwa viendi sawa, walitakiwa hata waandishi wa habari wasingeanza kwenda tu na kuanza kumhoji mmoja hapo na kujua kitu gani kinaendelea. So unanielewa?
All right.
Nakuelewa.
Kwa sababu mwandishi wa habari ni mtu mzima, ni mtu una hekima, una uwezo pia wa kulirekebisha kitu kabla kukipeleka kwa wananchi kwa ajili ya future ya huyo mtoto. Haya, leo hii anatakiwa huyu mmoja, inawezekana kafanya kosa kwa mwenzie kwa sababu ana uchungu, ni kweli haki yake pia kulalamika, lakini huyu naye ana familia na ndo safari yake kwanza imefanyaje?
Imeanza kwenda hivyo.
Imeanza. So now tayari inachochewa ugomvi. Ina maana huyu familia yake ndio imeiteketea hapo. Huyu mkorofi, hata kama mkorofi lakini ana haki, ni bado mdogo, ana haki ya kuelekezwa.
Nakuelewa.
Yes.
Lakini pia wasanii wanaongoza pia kuchukulia poa radio pamoja na TV, wakiamini kwamba digital platforms kama zinawalipa hivi sasa hivi. Marioo aliposti juzi kati, unakumbuka eh? Akazungumza kwamba hapo tu da ukitoka nje nje hivi hata TikTok watu hawajui ni nini. Hiyo pia uioni Chino kwa wasanii unaweza kuzungumza nao kwa sababu wana tutumia vizuri sana mzee wangu. Wape darasa vijana.
Kiti hicho sijapewa.
Zungumza nao bana.
Mimi na kiti cha amani.
Nakuelewa.
Yes. Kwa hiyo mimi nilichokiongea mkipokee hicho kibaya kiacheni.
Nilichokuelewa Chino ni kwamba haupendi kuchochea ugomvi.
Yeah.
Sio kushindanisha.
Yes.
Yaani nilichokusoma wewe ni kwamba kuchochea taarifa za kuleta ugomvi na ndo usizozipenda, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes.
Which is very good na ni maoni yako.
Yes, na hiyo kwa sababu hiyo inasababisha alianzisha ugomvi na hata ambaye ana ugomvi wote tawaua tu, kwa sababu ugomvi utaisha. Leo hii unaimba amenifukuza, au leo hii unaongea walinifanyia hichi, watu wanakusapoti, afu utaisha. Mwingine satapotea.
Oh yeah.
Haya, utabaki wewe mwenyewe, unaendelea kufanya kitu gani?
Si ndo hapo.
Mudi ile ya kukusupport kwa ajili ya ugomvi inaisha. Je, unaendelea kufanya kitu gani kingine? Kwa hiyo ina maana na wewe mwenyewe unafanyaje mwisho siku?
Una corrupt.
Unaanguka.
Mambo yanakuwa noma. Bana Chino, sisi tumalize time yetu na kata kinoma. Tuna muziki na maarifa pia hapa. Na good thing ni kwamba kwenye muziki wako unaofanya, we binafsi kuna elimu ambayo unaitoa kwa shabiki ambaye anakufuatilia hususan kijana.
Yeah. Yeah.
Unahisi muziki una asilimia ngapi au una play part kubwa kiasi gani kwa kijana kumwelimisha ama kumpotosha kwa upande wako?
Asilimia kama 99.
99.
Yes, kwa sababu asilimia ya vile vinavyoimbwa ndio ya watu maisha ambayo yanawatokea na ndio wanachojifunza. Ndio maana kuna kipindi hip hop ilikuwa juu, watu wote walikuwa hip hop hip hop. Kila mtu alikuwa kama PDQS, mishati.
Kutembea hip hop
Ndio ujue kwamba kiasi gani maisha ndio muziki ndio
ina influence hivyo.
Una reflect kile
unasababisha maisha.
Yeah.
kitu ya.
Yes, yeah.
So ukisikia neno muziki na maarifa, wewe kwa upande wako unaelewa nini?
Sasa hivi watu wanakula mabwanga ya Chino tu. Unaona wajomba wanapiga drip, hichi kiatu anacho Chino. Na nini?
Nakuelewa.
Yes, yeah.
Ukisikia muziki na maarifa kwa upande wako unaelewa kitu gani?
Muziki na maarifa. Anaelewa kwamba muziki ndio chanzo kikuu cha kutengeneza maarifa au kubomoa.
Alright.
Yeah.
Huu ni mwaka 2025, ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa nchi yetu.
Yeah.
Najua unajua Chino.
Yes, yes.
Ukiwa kama kijana ambaye ndio tukio lipambanie taifa lako lifike pale, umejipanga kwa kiasi gani kuhakikisha unashiriki kwenye uchaguzi ambao tunaufanya mwaka huu?
Yeah. Yeah.
Kwanza Chino ana kichinjio, tunaitaga vichinjio vile mtaani sisi vijana.
Ndo ataanzia hapo kama alienda kuhakiki kwenye daftari la kupiga kura ama ikoje?
Kila kitu nafikiri kiko sawa na tunaendelea kumwomba Mungu kila kitu kiende kwa amani, kwa sababu nchi yetu ni amani.
Oh yeah.
Ni mwaka mwepesi lakini ni mwaka mgumu pia kwa ajili ya hiyo uchaguzi. Lakini pia tahakikisha kila mtu anajua chama chake bora na kila mtu ana haki. Mimi binafsi chama changu bora ni CCM na mama mitano tena. Kwa hiyo nitasimamia ambapo napaona na kila mtu natamani tu kila kitu kifanyike kwa amani, na soon nitadropisha goma kwa ajili ya hii kitu.
All right.
Asante bana, Tiririka tuko nalo hapa, of course limeanza kulia mara nyingi sana mpaka sasa hivi inaweza ikawa ni mara 1000 linalia. Na good news ni kwamba kupitia Bongo Flava Top 20 siku ya Jumamosi ilikuwa nafasi ya 18 kama ingizo jipya. By the way, makofi tafadhali.
Yeah.
Tuizungumzie kidogo then tumalizane pia. Tuna mwanayetu hapa tupige naye story, tutakuwa tumemalizana naye Chino.
Yeah. Kiukweli.